Barabara kabisa, ni saa 6 dhuhuri majira ya Afrika Mashariki, na kama ndo unajiunga nasi, hii ni KTN News, karibu. Na ikiwa ni siku ya Alhamisi, unafahamu kwamba tunaangazia masuala ya biashara, na leo hii tutaangazia uchumi wa taifa na biashara wakati tunapoelekea katika uchaguzi. Manake msimu wa uchaguzi na kampeni utakuwa unaanza rasmi katika siku 3 zijazo. Lakini kwanza tuangazie taarifa hii. Huku uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ukikaribia kwa haraka, jana ilikuwa ni siku ya mwisho kwa wagombea urais kuwasilisha kwa tume ya IEBC saini zisizopungua 48,000 kutoka angalau kaunti 24 nchini. Kilichosalia sasa ni wagombea hao kujiwasilisha mbele ya tume hiyo ili kuwasilisha karatasi zao kuanzia wiki ijayo. Na kama mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa anavyotuarifu, tarehe rasmi ya kuanza kampeni ni tarehe 30 mwezi huu wa Mei hadi Agosti tarehe 6. Hebu tusikilize taarifa hiyo.
Huku zikiwa zimebaki siku 75 pekee kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, makataa ya IEBC pia yanakaribia kwa kasi kila kukicha, huku wale wanaowania nafasi mbalimbali za uchaguzi wakiendelea kuweka mikakati kuhusu kampeni zao wakifuata ratiba ya IEBC. Hii leo tarehe 25 mwezi Mei ilikuwa tarehe ya mwisho ya wanaogombea wadhifa wa urais kuwasilisha sahini 48,000 kutoka angalau kaunti 24, kaunti 47. Hii inamaanisha kuwa idadi ya wagombea urais huenda ikapungua kutoka 55 hadi 20 hivi. Baada ya zoezi hilo, wale walioidhinishwa wanatarajiwa kuwasilisha karatasi zao za uteuzi kati ya tarehe 30 Mei hadi tarehe 6 Juni. Mgombea urais Kenya Kwanza, naibu wa rais William Ruto atakuwa na mwadi na IEBC tarehe 4 Juni ili kuwasilisha karatasi zake za uteuzi, huku mpinzani wake katika Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga akitarajiwa mbele ya tume hiyo tarehe 5 mwezi Juni. Wagombeaji wengine kwa kiti cha ugavana, useneta na ubunge wanatarajiwa kuidhinishwa kabla ya tarehe 7 mwezi Juni katika afisi za IEBC maeneo bunge yao. Katika siku 5 zijazo, wanasiasa sasa watakuwa na huru wa kuzindua kampeni zao, kwani tarehe kamili ya kuanza kampeni ni tarehe 30 mwezi huu hadi tarehe 6 Agosti, siku 3 tu kabla ya uchaguzi mkuu. Na wakati wagombea viti mbalimbali watakuwa wakifanya kampeni, basi tume ya IEBC itakuwa ikijitayarisha kufanya uchaguzi wa huru na haki. Kati ya Ijumaa Mei tarehe 27 na Jumamosi tarehe 25, tume ya IEBC itakuwa ikipitia taratibu za usimamizi wa vifaa vya uchaguzi. Uchaguzi mkuu utafanyika Jumanne tarehe 9 Agosti na baadaye matokeo ya uchaguzi huo yataanza kutolewa. Iwapo kutakuwa na minunguniko kuhusu kura ya urais, basi walalamishi watakuwa na siku 7 za kuwasilisha malalamishi yao kwenye mahakama ya upeo, na kisha mahakama hiyo itakuwa na siku 14 za kusikiza na kuwasilisha uamuzi wake.
Haya, tumshangilie kwa makofi.
Kwa mujibu wa katiba, rais anapaswa kuapishwa siku 7 baada ya uamuzi wa mahakama ya juu. Hii inamaanisha kuwa huenda rais wa tano akaapishwa kati ya Septemba 7 na Septemba 15. IEBC itakuwa na siku 60 ili kuandaa na kufanya uchaguzi mwingine iwapo mahakama itaamuru uchaguzi urudiwe. Hii pia ina maana kwamba mwishowe utaongeza muda wa rais wa sasa hadi Disemba iwapo kutakuwa na malalamishi kuhusu uchaguzi uliorudiwa. Chris Dairo, KTN News, Nairobi.
Ni taarifa yake hiyo Chris Dairu, mwanahabari wetu wa masuala ya siasa, na tunataka kuanzia hapo tukiingia katika mjadala wetu wa leo ambapo tutazungumzia masuala hayo mazima yanayofungamana na biashara na uchaguzi. Manake tushaona kwa tayari makataa mbalimbali yamewekwa. Kipindi rasmi cha kampeni kinaanza Jumatatu tarehe 30. Kinamaanisha nini kwa mwananchi wa kawaida? Bwana Nick Biketi ambaye ndio mgeni wetu leo hii kuweza kutuchanganulia masuala haya. Karibu sana kwanza.
Asante sana, nashukuru sana kwa kupewa mwaliko huu ili tuweze kuongelea masuala haya ambayo yanawahusu wananchi wa Kenya, sisi tukiwemo pia.
Naam. Naam.
Tumeingia nafasi ama mhula ambao ni wa muhimu sana kwa kalenda ya Kenya. Kwa kawaida katiba inatueleza tutapiga kura baada ya kila miaka 5.
Naam.
Tumekuwa na mhula huu wa Rais Kenyatta na sasa tunaelekea kikomo ya kwamba katiba na zile timelines ambazo tumepewa kuanzia Jumatatu, wagombeaji wa viti tofauti kuanzia kwa vile viti vidogo vidogo vya MCA mpaka wabunge na magavana, IEBC itakuwa inafungua kupokea sasa what is called the official nomination na kufungua kampeni rasmi. Najua kuna kesi kule Nakuru, jopo moja ambalo limepeleka kesi kusema watu wamekuwa wakifanya kampeni kabla hatujaingia ndani ya ile dirisha ya kampeni. Lakini kuanzia Jumatatu sasa inakuwa official campaign period. Hiyo inamaanisha ya kwamba tutaona mambo mengi kama kawaida. Kama siasa imekuwa hivi na bado hatujaingia campaign period, tuta expect ya kwamba sasa siasa zinaenda kuwa zito sana. Nchi utapata kwamba maybe biashara na pia wananchi, unajua wanapenda kwenda zile rali. Kama wakulima, mimi natoka Trans Nzoia. Huu pia ndio muhula ambapo watu tunafanya ukulima sana kwa sababu mvua ipo na kila kitu, lakini sasa wananchi watakuwa wanaegemea upande wa siasa sana. Siasa zetu pia mara nyingi zinahusikana sana na mambo ya hela. Nimemwona Matiang'i juzi akiwaonya wanasiasa kuacha kuwapa hela ama kuwadhaminia wale wanasiasa ama kuwahonga pia.
Ama kuwahonga tuseme wananchi. Naam.
Sasa haya ndio mambo tunaona yanaingia, tunaingia sasa kwa ile official period na mambo mengi yanakuja nayo
Na Biketi, tumeona kwamba katika taarifa hiyo huenda ikiwa tutakuwa na marudio ya uchaguzi wa urais tukajipata kwenye kipindi cha uchaguzi hadi mwezi wa Novemba ama Disemba.
Ama Disemba.
Naam. Inamaanisha nini kwa uchumi wa taifa ambao tunataka ukue kwa 6% ama katika yale malengo ya wizara ya ama hazina ya fedha ni ukue kwa 6%?
Itakuwa na shida kupata ile target kwa maoni yangu, kwa sababu malengo hayo mazuri, lakini wakati wa siasa dunia mzima wawekezaji wengi wa nje wanapunguza uwekezaji. Hata wale wawekezaji wa ndani, kama ungekuwa wewe ungependa kuanzisha kampuni kubwa ama unataka kuanzisha industry yeah?
Naam.
Wakati huu si wakati ambapo utawekeza pesa. Utangoja uone serikali inaenda vipi ili upate ile hakikisho ya kwamba hakutakuwa pengine na shida yoyote baada ya
Uchaguzi.
uchaguzi kufanywa. So uongozi ni kitu cha maana sana, policy pia. Unasikia wana kampeni wanapoongea siasa haswa ni about policy. Na zile policy zinaweza kubadilika kama serikali inabadilika. Kodi zinaweza badilika, mwelekeo wa serikali ama unataka kuegezea upande gani sana. So mwanabiashara yoyote anakuwa na ule mkono wa kukua na kuhesitate kwa sababu anataka aone serikali gani itakuja ili sasa kama tutaistretch mpaka Disemba, inamaanisha tutakuwa na muda mrefu zaidi ya wanabiashara kufikiria tuwekeze ama tusiwekeze.
Naam. Naam, asilimia hii 6 serikali ilikuwa inalenga ingekuwa vipi? Kwa sababu sio kwamba hawakuwa wanafahamu kwamba tuko katika msimu wa uchaguzi. Mwaka 2002 walikuwa wanajua kabisa huu ni mwaka 2022, kumradhi, ni mwaka ambao ni uchaguzi, ambao ni uchaguzi pia wa mpito. Maanake rais anayeingia lazima kuwe na rais mwingine ambaye ataingia mamlakani.
Kweli.
Waliangalia vitu gani ili ndio waone kwamba hii 6% ya uchumi kukua itaafikiwa kupitia sekta hii na hii na hii labda?
Haswa nakumbuka Uhuru Kenyatta akianzisha muhula huu alitupa zile big four na pia akatuambia build Kenya buy Kenya.
Naam.
Hiyo ilikuwa nafasi ambayo ilikuwa kubwa sana ambayo alikuwa ametegemea nchi ama uchumi utaweza kupanuka. Uchumi wowote unapanuka kama tuna uzalishaji, lakini kama production, uzalishaji uko chini, hakuna vile pesa zinaweza kugrow, hakuna vile uchumi unaweza kupanuka. Na vile tunaangalia kwa miaka 5 tumekuwa na shida haswa. Umemwona waziri wa agriculture, ukulima, Bwana Peter Munya akijaribu kuhakikisha ya kwamba zile sheria za wakulima wa chai
Peter Munya. Naam. Ziweze kuainishwa na kuwekwa vizuri kwa sababu zilikuwa na utata.
vizuri. Yes, amefanya hiyo kazi mpaka tu mwaka huu.
Naam. Naam.
Ukiangalia watu wa mahindi, uzalishaji upande wa wakulima wa mahindi wameteta sana ya kwamba saizi mbolea imeenda juu, zile vitu ambazo zinahitajika ili waweze kufanya ukulima vimeenda juu, sasa production imeshuka chini. Tushuke kwa industries. Saizi wiki iliyopita na ile wiki nyingine tumeona mafuta ikienda juu kwa sababu ya shida zetu za kinchi ndani na pia zile vita ambavyo viko Russia, Ukraine na yale mambo ya COVID na bla bla bla, imefanya bei ya mafuta imeenda juu ambayo imeaffect industry zote. Stima unakumbuka imepandishwa juu tena juzi juzi.
Walishukisha, si walikuwa washukishe?
Walikuwa washukishe, lakini bado wale ambao wa production wa industries wanasema haijakuwa implemented. Na bado tuna wale ambao wana produce stima, wale ambao wanatumia zile generators bado hawajafungiwa nje, bado wana produce. Sasa inamaanisha cost of production imeenda juu, mafuta ya kupika imeenda juu, gesi imeenda juu.
Pia amepanda zaidi maradufu. Amepanda. Naam.
Sasa yule mtu hata ambaye anafanya kazi ya hoteli inabidi, nilikuwa naona wengine mkiwafanyia, mliwahoji, I think ilikuwa wiki iliyopita, wakisema hatuna budi ila kuongeza bei ya vyakula. Sasa production sioni kama hiyo target itafikiwa kwa sababu production imeenda juu. Turudi kwa dola.
Na dola saizi imepanda, iko karibia takriban shilingi 118 dhidi ya shilingi ya dola.
Yeah. Yes.
Inamaanisha nini kwa uchumi wa Kenya pia katika wafanyabiashara?
Tuna import vitu.
Kweli.
Utapata kwamba maybe hata viti tumekalia, nguo ambazo tumevaa zatoka China ama zatoka Marekani ama zinatoka Turkey ama zinatoka Dubai. Inamaanisha wewe ukikuwa na hela zako hapa milioni 1 ambazo zingeweza kukununulia mzigo kiasi fulani mwezi jana ama mwaka jana, saizi ukienda kununua hivyo vitu na hiyo milioni 1 hauwezi, kwa sababu ile dola sasa imeenda juu. Inamaanisha unabaki na hela chache kulingana na ile wakati dola ilikuwa 80, 100. So shilingi ya Kenya imepunguza nguvu.
Naam, nataka nikukate kidogo tuelekee katika uwanja wa kimataifa wa JKIA ambako mwenzangu Robinson Kenya yuko pale, lakini anafanya nini pale? Kombe la dunia la kandanda limetua humu nchini Kenya ambapo litakuwa kwa siku mbili ambapo Wakenya watakuwa na fursa kuweza kulitazama.